Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelekeza umma, akiwataka umma waishi katika mafundisho yake, pasipatikane athari kimatendo wala kimafundisho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukisoma hadithi hii utaikuta kwamba Mtume anawataka Waislamu, Muislamu asiwe shari kwa Muislamu mwenzake. Anasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika kutokana na kauli zake na matendo yake. Ukiangalia hadithi hii utagundua kwamba Mtume anawataka Waislamu wachague maneno ya kuambizana, wachague matendo ya kutendeana.
Sallallahu.
Upo shekhe?
Nipo hapo.
Sasa ni tofauti na ambavyo watu wanapofikiri kwamba mtu atasema tu anataka kusema. Mtume anasema almuslim, muislamu wa kweli, sio mu'min.
Na ndio.
Almuslim, muislamu wa kweli, man salima, ni yule ambaye waislamu wenzake wanasalimika maneno anayowaambia, maneno anayowaelekeza, maneno anayowanasihi watu wasalimike nayo.
Ndio. Ndio.
Usiwe shari wewe kwa muislamu wenzako kwa maneno yako.
Namna hiyo, huyu ndio Muislamu wa kweli, na huyu ndio maana yake atakuwa ameuelewa Uislamu vile kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia hapo hapo Uislamu unatuelekeza pia kuhusiana na maadili.
Naam. Naam.
Vipi maadili Muislamu huyu?
Ipo hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndefu, nichukue nusu tu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Akasema almuslimu akhul muslim.
Naam.
Kwanza akasema Waislamu wote sisi ni ndugu.
Ndio.
Akaweka vipengele ambavyo vikifanywa vile vipengele vitatoa udugu wetu, vitatoa thamani yetu, vitatoa umoja wetu na vitatoa hadhi ya mwanadamu.
Ndio. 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 Ndio.
Akasema almuslim akhul muslim, Muislamu nduguye Muislamu,
Ndio. Ndio.
la yadhlimuhu, asimdhulumu, wala yahqiruhu, asimdunishe, wala yakhadhuluhu, wala asimpuuze.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Ataqwa hahuna, akasema ucha Mungu uko rohoni.
Allah.
Akawa Mtume anaashiria katika kifua chake mara tatu.
Ndio.
Akasema wayashiru ila sadrihi bihasbi mrii, imtoshe mwanadamu minashari, kuingia katika shari, an yahqira akhahu almuslim, kumdharau muislamu mwenzake.
Naam. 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 Allah. Allah.
Kullu almuslim ala almuslim haramun, kila muislamu kwa muislamu mwenzake ni haramu.
Do.
Mambo gani haramu? Damuhu, kumpiga, kumtoa damu, kumuumiza, kumuua.
Allah. Ndio. Ndio. Ndio.
Akuishia hapo, wasema wamaluhu, na kumdhulumu mali yake, kudhulumu haki yake.
Ndio. Ndio.
Wa irdhuhu, na kuvunja heshima yake ni haramu.
Naam.
Ukichukua hadithi hii ya Mtume na mtu akatembea katika maneno haya Mtume wetu Muhammad, utakuta huwezi kumkuta Muislamu anamdharau mwenzake.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Huwezi kukuta Muislamu anamwaga damu ya Muislamu mwenzake.
Ndio.
Huwezi kukuta Muislamu anavunja heshima ya mtu. Ukiishi shekhe hapa
Ndio.
utaishi salama usalimini.
Manake hayo ndiyo maadili yaliyokuwa mazuri.
Marhaba, marhaba. Unajua watu hawafahamu kwamba haramu ni nini. Unajua tu haramu ni pombe, haramu ni zinaa. Yako mambo, iko haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake.
Ndio.
Yaani mimi nina haki kwako na wewe una haki kwangu.
Ndio. Ndio.
Ili udugu wetu uwe sawasawa, basi mimi nikuheshimu na wewe uniheshimu.
Ndio.
Niheshimu heshima yako na wewe uheshimu heshima yangu. Niheshimu haki yako, mali yako niheshimu, na wewe pia kadhalika uheshimu mali yangu.
Manake kama hatutoheshimiana hakuna.
Hakuna Uislamu.
Na hili ndi shekhe leo hili limepotea sana kwa Waislamu.
Ni kweli.
Inafikia wakati hatuheshimiani, tunadharauriana.
Naam, naam. Naam, ni kweli, ni kweli.
Yani ni hatari sana. Ndugu yangu, umepata funzo kubwa sana kutoka kwa shekhe wa mkoa wa Tabora, walillahi alhamdu, Sheikh Ibrahim Mavumbi ametueleza mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ni wake, Allah ni wake. Fanya mema Zuri duniani, athari njema ziache kwa